Viongozi na waumini wa dini ya Kiislamu mkoa wa Tabora wametakiwa kuendelea kuhubiri amani na utulivu, hususan katika kipindi hiki ambacho taifa linaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa rais, Wabunge na madiwani utakaofanyika tarehe 29 Oktoba 2025. Wakati huo huo wakitakiwa kujitokeza na kumchagua kiongozi atakayewafaa kwa miaka 5 ijayo.
Kila mwenye msikiti wa Ijumaa unaoswaliwa ahakikishe kila hutuba yake ya Ijumaa anayoitunga ielezee amani.
Wito huo umetolewa leo na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Tabora wakati wa hauli maalum ya kuwaombea dua mashaikh waliotangulia mbele za haki pamoja na kuiombea nchi na viongozi wake. Dua ambayo imefanyika katika msikiti wa shaih mkuu wa mkoa huo uliopo Mabatini, halmashauri ya manispaa ya Tabora.
Allahumma ighfir lahu warhamhu. Allahumma ighfir lahu warhamhu.
Awali viongozi wa baraza hilo pamoja na waumini wake wamefanya matembezi ya amani mpaka katika eneo la makaburi walipolala mashehi mbalimbali wa baraza hilo na kufanya dua maalum kwa ajili yao.
Sheikhuna Sheikh Rashid bin Haji, Sheikh Ali.
Kisha ni msikiti wa Mabatini ambapo baada ya dua ya mashehi waliotangulia mbele za haki, waumini wakapokea maelekezo kutoka kwa shehi mkuu wa mkoa huo Alhaji Ibrahim Mavumbi.
Tuna uchaguzi hapa wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uchaguzi wa nchi. Mashehe wangu wa wilaya, mashehe wa kata, kila mwenye msikiti wa Ijumaa unaoswaliwa ahakikishe kila hutuba yake ya Ijumaa anayoitunga ielezee amani, elezee utulivu na itoe mwelekeo kwa Waislamu wanaosali katika lile eneo. Waislamu wanaelekea wapi? Tunaelekea katika uchaguzi. Uchaguzi haui mpaka mtu apige kura. Hutuba ziseme, mashehe waende, Waislamu waende, waumini waende wakapige kura.
Kama wewe katika maisha ya kidunia uliacha umejenga madanguro, uliacha umejenga mabaa, uliacha umejenga majumba ya watu kufanyia uzinzi, kila wanapoingia wale watu kufanya hayo, na wewe kule uliko, wanapopata wao dhambi, wanapochuma dhambi ndani ya majumba hayo, na wewe kule uliko ndani ya kaburi yako utaendelea kupata dhambi.
Pia tuendelee kuwaombea wale ambao wanaosimamia uchaguzi huo, Allah awape taufiki waweze kusimamia uchaguzi kwa haki na salama na amani.
Watanzania tumekuwa tukifanya shughuli zetu za kuamini na kuabudu bila mashaka na wasiwasi wowote, lakini bila kuwepo amani katika nchi, basi ibada zote hazitawezekana. Na sisi katika Uislamu tunahimiza amani, na amani ndio jambo kubwa katika Uislamu, maana unapozungumzia Uislamu maana yake ni amani, salama, kusalimika.
Katika wakati mwingine, kamanda wa polisi mkoa wa Tabora Sakap Richard Abwao amefanya mazungumzo na wakazi wa Tabora kupitia vyombo vya habari, akieleza hali ya utulivu iliyopo mkoani hapa, akilinganisha kuwa ni uelewa mkubwa wa wananchi kuhusu umuhimu wa kudumisha amani na utulivu.
Ni wasii wananchi waende kwenye mikutano wakasikilize hoja za vyama vyote, na hakutakuwa na tishio lolote la kiusalama kwao, na kazi yetu polisi tutaitimiza kuhakikisha kwamba kuna amani na usalama.
Hauli hiyo maalum imetajwa kuwa ni sehemu ya kuimarisha mshikamano wa waumini wa Kiislamu mkoa wa Tabora, huku viongozi wa dini wakisisitiza kuwa msingi ya amani na maelewano ndiyo nguzo kuu itakayowezesha taifa kuingia katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 29, 2025 kwa utulivu na mshikamano. Reporting kutoka mkoani Tabora, mimi ni Michael Samuel George na hii ni Daily News Digital. Endelea kusubscribe, kucomment na kulike. Shukrani.